Chama kitusaidie, nyinyi ndio wenye ilani. Tulichokifanya tumeshakifanya, tunataka wananchi hapa wapate maji. Miradi yetu tunahangaika, tumehangaika kwenda mbio kweli kweli hapa kupata pesa. Mabilioni ya pesa. Haiwezekani nikae tu wanakaa huni hapa wanavuta mabangi. Haiwezekani. Kwa mheshimiwa, naomba radhi kwa kuzungumza kwa jazba, lakini haya ndio utangulizi wangu.
Wa dharura mpaka hivyo visima vingine vikachimbwa vikaleta maji hapa.
Mheshimiwa, hiyo ndio ambayo tumeplani sasa hivi katika huu mpango wa muda mfupi wa kuhakikisha kwamba maji yapate yote, ni kwamba hili nalo tutaliingiza, tumeshaliingiza katika mpango huo wa dharura, kwamba ile line kuwe na line sahihi ambayo tutaweza kufunga maji wakati fulani yajae katika tangi hili ili watu hapa wapate service, na wakati fulani maji yajae mnara ambao yaende yakaserve kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni mkakati, mpango ambao upo, na huo inshallah utafanyika siku za karibuni. Haiwezi hata kutimia wiki 2 kabla tujamaliza hilo tatizo. Is that right? 2 weeks. Yes.
Sasa jitihada hizi zimeshafanywa, na kwa sasa hivi mimi niseme jitihada zozote zile za kukwamisha shughuli za maendeleo kama hizi, ama jitihada zozote zile za kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba yale ambayo yamekusudiwa hayafanyiki, ni kumhujumu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitu ambacho kama chama hatutakubali. Tutafuatilia kwa karibu sana ili kujiridhisha changamoto nini. Na kwenye mradi huu nataka niwaambie, chama kitafuatilia kwa karibu sana ili kujua mkwamo hapa ni nini, kwa nini wananchi hawapati maji. Mradi huu umebeba icon. Icon ya kwanza ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni aibu kuja mtu hapa mkasema alikuja makamu wa rais, mjumbe wa kamati kuu, ambaye leo ndio mwenyekiti wa chama hiki, halafu mradi huu hautoi maji. Ni aibu kubwa. Lakini icon ya pili ni makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, bado ni makamu mwenyekiti. Hata hajangoka kwenye makamu mwenyekiti, anaambiwa ulikwenda kuwafanyia watu usanii. Ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi na ni fedheha kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini icon ya tatu ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amekuwa akifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba kila kilichokwama anakikwamua ili mambo yaweze kuenda kwa spidi. Sasa kwenye hili, Mheshimiwa Mkurugenzi, umesema kwamba nyinyi ndani ya wiki 2. Sasa mimi nawapa mwezi mmoja maji yatoke hapa.
Yeah.
Maji ya ndio yatoke, yaende kama mlivyoleta ya dharura, kwa sababu mpaka tunakuja hapa mkurugenzi, sio wengine tuna taarifa za dharura.
Oh, yeah.
Tuna taarifa za ziada. Mpaka mimi nafika hapa, hawa wenzangu hawajui, lakini mimi nina taarifa za ziada kuhusiana na mradi. Hiki ni chama dola. Kwa kama ni chama dola na ndio tunaongoza nchi hii. Kwa mimi nakuja hapa tayari nina taarifa za dharura. Kuna chembe chembe, kuna watu wameweka mikono yao ili kukwamisha mradi huu. Mimi najua. Siwezi kuwataja tu, lakini kuna watu wameweka tena wako huko huko ambao tumewapa mamlaka kwenye serikali. Mimi nafahamu. Sasa nendeni waambieni waondoe mikono yao. Tunataka mambo yaende hapa.
CCM oye!
Kuendelea kuweka mikono yao ni kumkwamisha Mheshimiwa Rais Mwinyi, na chama hakitakubali kabisa. Tutakubali. Lazima tutasimama na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba aliyoahidi kwa Wazanzibari, lakini aliyoahidi kwa wananchi wa jimbo hili la Kikwajuni, wabunge na wawakilishi na madiwani wetu. Sasa mwisho wa siku hawa ndio watakaojibu. Hawa ndio watakaojibu whether anarudi ama harudi, hayo ni matakwa yake mwenyewe. Lakini itafika siku lazima wajibu. Leo hii toka 2018 mpaka leo 2022, miaka mingapi? Mradi huu umekuwa ni hadithi tu. Mipango, mikakati, tunapongeza mipango na mikakati, lakini tunaomba na Mheshimiwa Waziri nimemuona. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana kwa niaba ya serikali, tunawapongeza na tunawashukuru sana. Lakini ndani ya mwezi mmoja tunaomba hii huduma iweze kupatikana. Mmetusomea hapa, mmechukua jitihada kubwa sana. Hata wafadhili wenyewe wa maendeleo wakisikia kwamba wameleta hela yao, lakini matokeo yenyewe ndiyo haya. Tusitegemee kwamba tunaweza tukapata hela ya mtu mwingine. Kabisa kabisa. Hata ningekuwa mimi wala nisingewaletea hela nyingine. Sasa hamkwamishi Kikwajuni, mnaikwamisha Zanzibar. Mkwamo wa mradi mmoja tu mnaikwamisha Zanzibar. Juzi mmeona Mheshimiwa Dr. Mwinyi amefungua ushirikiano wa Zanzibar na Ujerumani.
Hiyo ni milango na hizo ni fursa. Sasa ikiwa fursa zinapatikana, lakini fursa zikisha kupatikana, kuna watu wachache kwa interest zao kwenye vitu vikubwa vinavyogusa maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa wanaweka mikono ili mambo yasiende. Hatuwezi kukubali kama chama. Lazima ifike mahala tukubaliane. Tunaamua kwenda pamoja, tuende pamoja. Ambaye anahisi kwamba sisi tutangulie tumwache nyuma, apumzike tu.
Mapinduzi!
Siku hizi ile biashara kwamba tangulia tuko nyuma yako, hakuna kukalia na nyuma, bega kwa bega tunakwenda ili tufike wamoja.